Habari na mjambo wanafunzi, leo tunaendelea na zoezi la pili, format paragraph. Katika zoezi letu tutaangalia vitu vifuatavyo: align left, align justify, centered, right, indentation, line spacing, double. Tuanze. Tunaanza na align left. Katika align left, kwanza tunaandaa document yetu. Tuna set font family pamoja na font size. Tunatoa bold pamoja na underline, tunachagua align left. Tunaandika maneno yafuatayo: align left. Unakibonyeza enter utaandika, utatoa bold pamoja na underline ili kuandika maneno yafuatayo: always be thankful for whatever achievement. Utaendelea kuandika mpaka paragraph itakapoisha. Baada ya kumaliza kuandika paragraph yako, utabonyeza enter, utabonyeza bold pamoja na underline, utaandika maneno yafuatayo: alignment justified. Utabonyeza enter, utatoa bold na underline, utaenda katika alignment left, utakopi paragraph. Baada ya hapo utashuka chini katika alignment justified, utapaste kwa kubonyeza control V, uta highlight paragraph yako, utakuja katika paragraph utabonyeza justify. Baada ya kuandika paragraph justified, tunabonyeza enter, tunabonyeza bold pamoja na underline, kisha tunabonyeza align center, halafu tunaandika maneno yafuatayo: alignment centered. Ili kuondoa mstari mwekundu, tunaweka kasa katikati ya maneno ya alignment na center, tunaongeza space. Tunarudi katika bold na underline, tunatoa, halafu tunaenda katika paragraph ya align left, tuna highlight, tuna copy paragraph yetu, tunakuja katika alignment center, tuna highlight, tuna paste kama text. Baada ya kuandika paragraph ya alignment centered, tunabonyeza enter, tunaenda upande wa paragraph, tuna align right, halafu tunaenda sehemu ya font, tunabonyeza bold pamoja na underline. Baada ya hapo tunaandika maneno yafuatayo: alignment right. Tunabonyeza enter, tuna paste kama text. Tunaondoa nafasi iliyopo kati ya alignment right na paragraph yetu kwa kubonyeza backspace. Tuna highlight, tunaenda paragraph, tuna align right. Baada ya kumaliza alignment, tunaendelea na zoezi letu la format paragraph kwa kuangalia kitu kingine. Tunabonyeza align left. Baada ya hapo tunabonyeza bold pamoja na underline kuandika maneno yafuatayo: indentation of left 1 inchi 1, right inchi 1.3. Tunabonyeza enter, tunatoa bold pamoja na underline, tunabonyeza control V ili kupaste paragraph yetu. Tuna highlight paragraph yetu, tuna right click, tunaenda sehemu ya paragraph, tunaenda sehemu ya indentation, tunabadilisha left kutoka 0 kwenda 1 na right kutoka 0 kwenda 1.3. Baada ya hapo unabonyeza OK. Baada ya hapo peji namba 1 katika format paragraph tutakuwa tumeimaliza na itakuwa inaonekana kama hivyo inavyoonekana katika kitabu chako. Baada ya hapo utafungua peji namba 2 na utaendelea na zoezi. Una align left, alafu unachagua bold na underline kuandika maneno yafuatayo: indentation of left 0.3 inchi, right inchi 1 na special utachagua first line by 0.5. Baada hapo utabonyeza enter kwenda mstari unaofuata, utabonyeza bold na underline, utabonyeza control V kupaste paragraph yako. Tuta highlight paragraph yetu, tuta right click, tutaenda katika paragraph, tutaenda sehemu ya indentation, tutachagua left kutoka 0 mpaka 0.3, right kutoka 0 mpaka 1. Halafu utaenda sehemu ya special, utachagua first line. Baada ya kuchagua first line utaenda by 0.5. Baada ya kufanya hayo yote utabonyeza OK. Paragraph yako itaonekana kama hivyo. Utaenda sehemu ya paragraph, utachagua justify. Tunarudi nyuma step moja, tunabonyeza bold na underline, tunaandika maneno yafuatayo: line spacing double, Unabonyeza enter, una highlight paragraph yetu, tuna right click, tuna copy paragraph, tunakuja tuna right click, tuna paste kama text. Tunahitaji kutoa underline, tuna highlight, tunabonyeza bold na underline, lakini mwisho wa sentence yetu kuna underline imebakia, tunaifuta alafu tunabonyeza bold pamoja na underline. Baada ya hapo tuna highlight paragraph yetu, tunaenda sehemu ya paragraph, tuna click line and paragraph spacing, tunachagua 2.0 kama double. Baada ya kumaliza line spacing double, hapo ndo unakuwa ukamilisho wa peji namba 2 ya format paragraph. Hivyo basi tukutane katika zoezi lijalo.